ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, idha kana ala ahadikum imamun yakhafu taghatrusahu aw dhulmahu falyaqul Allahumma rabbas samawati as-sab'i wa rabbal arshil azim kun li jaran min fulanin ibn fulanin wa ahzabihi min khala'iqika an yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha azza jaruka wa jalla thanauka wa la ilaha illa anta. Kuna dhulma katika ulimwengu leo imekithiri, na mwenye nacho anakuwa ni mwenye kumdhulumu mwenye nacho mwingine, lakini dhaifu, na mwenye nguvu na mwenye uongozi na mwenye madaraka anakuwa ni mwenye kumdhulumu mwingine. Sasa bwana, katika hadithi hii ambayo bwana Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ameipokea kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, ikiwa kwa mmoja wenu, idha kana ala ahadikum imamu, ikiwa mmoja wenu ana kiongozi, lakini huyu kiongozi ni dhalim, kwa hivyo yeye yakhafu, anaogopa kibri chake, kibri chake kimezidi, au anaogopa dhulma yake, anaogopa kile kiburi chake, anaweza kumkanyaga, anaweza kumfanya lolote. Na vile vile ile dhulma, kwa sababu ni dhalimu, ile dhulma aliyokuwa nayo anaweza kumdhulumu vitu vyake. Basi huyu mtu anatekana awe ni mwenye kusema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Abdullah bin Mas'ud, kwa hivyo kutufundisha sisi aseme nini? Allahumma, ewe Allah, rabba samawati sab'i, Mola wa mbingu saba, wa rabbal arshi alazim, na Mola wa arshi tukufu, kun li jaran, kuwa mlinzi wangu, kuwa mlinzi wangu, min fulani bni fulani, kuwa mlinzi wangu kutokana na huyu dhalim fulani, utaje jina lake na babake, taja jina lake na babake, huyu dhalim kiongozi. Wa ahzabihi, na makundi yake, yani nilinde mimi na yeye huyu fulani bin fulani na kundi lake, ahzabihi min khalaikika, kwa miongoni mwa viumbe vyako. Viumbe wanaweza kuwa ni wanadamu, viumbe anatumia ni wanyama, anatumia majini na wengine. An yafurutu alayya ahadun, ili wasiwe ni wenye usinisaliti nao mmoja miongoni mwao, au yatgha, au awe ni mwenye kunipindukia mpaka. Azza jaruka, ulinzi wako ndiyo mtukufu, wa jalla thanauka, na zimetukuka sifa zako, wala ilaha illa anta, na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Hadithi hii ni hadithi sahihi ambayo imenukuliwa na Imam al-Bukhari katika Al-Adab al-Mufrad, Al-Adab al-Mufrad, hadithi ya 707. Tuirudie tena polepole. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anafundisha, unapoogopa mtawala ambao ni dhalim, basi sema dua hii: Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim kun li jaran min fulani bni fulanin. Kipande cha kwanza. Kisha wa ahzabihi min khalaikik an yafruta alayya ahadun minhum Au an yatgha, au an yatgha. Azza jaruka wa jalla thanauka wa la ilaha illa anta. Hii dua unapoisoma kwa ikhlasi na kutambua ya kwamba kwa ukweli, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na dhulma yake na atakulinda vile vile, hatakusaliti wewe na yeye biidhnillahi taala. Paka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.